Hujambo na karibu. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia mahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu taarifa zetu za kina na tendeti nchina siku zote wananiita Martin Moe, huku nikichukua nafasi hii kukushukuru kwa kuendelea kufuatilia Martin Moe YouTube channel. Kwa kuwa wewe basi pasipo na usikilizaji wako hatungekuwa hapa. Taarifa ambayo twaifuatilia kwa ukaribu mno ni kuhusiana na tofahamu inayozidi kuongezeka kati ya aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma Mwite Justin Muturi na serikali. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni kwamba Muturi apokonywa walinzi. Walinzi wawili wa Muturi waondolewa, huku Muturi asema kwamba hatatishwa na hatua hiyo. Muturi anafaa kuwa kisheria na walinzi wawili kulingana na sheria ambayo inamuonyesha kwamba kama njia mojawapo ya kiti ambacho alikuwa amekihifadhi ama kwa kuwa alikuwa spika wa taifa kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2022, ikiwa ni swala ambalo lilimpa nafasi ya kuwa na kiinua mgongo ama kuweza kupata ufadhili ama pamoja na kupokea mshahara 80% ambaye alikuwa anapokea, kupewa wafanyikazi, wapishi pamoja na magari ya serikali. Muturi pia alipaswa kupewa ulinzi wa walinzi wawili. Basi Muturi akisisitiza kwamba ataendelea kumkashifu rais licha ya yote ambayo yanaonekana kumkumba hivi sasa. Justin Muturi itakumbukwa kwamba aliweza kupigwa kalamu na Rais William Ruto kutokana kwake kuendelea kuikashifu serikali ambayo anaitumikia. Justin Muturi akijumuika na mawaziri wengine ambao wameweza kupigwa kalamu na kuondolewa katika serikali ya William Samoei Ruto. Tutaendelea kufuatia taarifa hii na tutakuwa tunakupasha mengi yanavyozidi kujumuika ama kujiri, huku basi akiwa ni waziri wa usalama wa ndani Mwite Kipchumba Murkomen akimsuta Muturi kwa madai kwamba anaendelea kuisuta serikali na kufichua siri ambazo hazipaswi kufichuliwa. Ikumbukwe kwamba Muturi aliweza kueleza bayana na kuishtumu ikulu ya rais kusema ni ikulu ya ufisadi, akisema kwamba miradi ama milengo na mikakati yote ya kifisadi inayoendelezwa nchini Kenya hufanyika katika ikulu ya rais. Ikulu ambayo amekisema imeweza kushuka hadhi ama imeweza kushusha hadhi yake kama afisi ya kitaifa na kimataifa inayoheshimika hapa nchini na kimataifa.